Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumna na kanyanyazi, Katonda mulungi obude bwona. Wazo letu la leo, utafunguliwa. Utafunguliwa. Mwambie jirani yako utafunguliwa. Mwaka 2025 ni mwaka wa jubilei. Bwana wetu Yesu Kristu aliposoma kutoka kitabu cha Isaya aliongelea kutangaza mwaka wa Bwana. Mwaka wa Bwana ni mwaka wa jubilei. Mwaka huu ni mwaka wa neema. Mwaka huu ni mwaka wa baraka. Mwaka huu ni mwaka wa jubileo. Mimi nakuhakikishia utafunguliwa. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako utafunguliwa. Tunasoma Luka sura ya 4 mstari wa 18. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wafungwa kufunguliwa kwao. Kuna gereza halina nondo. Kuna gereza halina kuta. Watu wanaweza wakajikuta huko kwenye magereza ya aina mbalimbali. Gereza halina nondo, gereza halina kuta, lakini uko kwenye gereza. La kwanza ni gereza la chuki. Gereza la chuki halina nondo, halina kuta. Papa Francis alisema kushikilia hasira na chuki ni kama kunywa sumu na kutarajia mtu mwingine afe. Ni kama kunywa dawa ya kuua panya ukitarajia ni panya atakayekufa. Ndio maana wakina mama wengine wanavaa kanga zimeandikwa chuki umchoma anayeitunza. Chuki ni gereza. Ni gereza. Kwa mfano, inakuwekea mipaka. Uwezi ukamtembelea, uwezi ukamjulia hali, hata akifiwa hutaki hata kwenda kwake. Yaani uko kwenye gereza, halina nondo, lakini ni chuki. Martin Luther Junior King alisema chuki ni mzigo mzito ubebeki. Kwa nini ubebeshe kichwa chako mzigo mzito wa chuki? Unajua, ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 12, chuki huamsha fitina, bali upendo usitiri makosa. Mtu ukimpenda hata makosa unayaficha, mnayamaliza polepole. Lakini penye chuki kuna fitina, na fitina inatunga uongo. Fitina inatunga uongo. Kwa hiyo hilo ni gereza. Naomba mwaka huu Mungu afungue magereza ya chuki, magereza ya maiko, magereza ya fitina. Ndilo ombi naloomba mwaka huu. Nelson Mandela alipotoka gerezani alipiga hatua mbili, akatazama nyuma, akasema hao walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Akasema nimewasamehe, akaendelea na safari. Naomba tuseme nimewasamehe, nimewasamehe, na hiyo itoke moyoni. Mimi naweza kusema nimewasamehe, lakini navyo tu. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 9 na wa 11. Yeye asemaye kwamba yu katika nuru naye anamchukia ndugu yake yu katika giza hata sasa. Ukimchukia mtu uko gizani, uko kwenye gereza la giza. Gereza la pili Ni gereza la matamanio. Gereza la matamanio. Matamanio yako namna nyingi. Unaweza ukatamani vya watu. Unatamani vya watu. Na kibaya ni kuvitamani ukaviharibu. Na Biblia kuna amri ya Mungu inasema usitamani mwanamke asiye mke wako. Sasa wanawake wanaweza kusema, hey, hii inawahusu wanaume, usitamani mke asiye mke wako, hii inawahusu, inawahusu wote. Usitamani mme asiyekuwa mme wako. Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia yenu. Msifuatishe namna ya dunia hii, modeli ya dunia hii. Tatizo ni modeli ya kila kitu ya mtu anachokifanya kila mtu, modeli ya kinachofanyika, modeli ya kinachofanyika. Hii inaharibu. Mbona mambo yako hivi? Mbona mambo yako hivi? Hapana. Tuko wote. Mtakatifu Agustino alitenda makosa mengi, na kabla hajabadilika alisema, nilikuwa mfungwa wa matamanio yangu mwenyewe, nilikuwa mfungwa wa matamanio. Na akajaribu kuacha mambo mengi. Kuna kasichana alikapenda, siku moja kakamwita Agustini, Agustini, akuitikia. Agustini, akuitikia. Kakafika karibu, kakamgusa huku nyuma, Agustini vipi? So, unaongea na Agustini wa jana ama wa leo? Oransaba dekoranya ama uda. Sasa tuombe kufunguliwa. Ya tatu ni gereza la hofu. Gereza la hofu. Kuna watu wanakaa na hofu, utafikiri wanauza bangi. Ndani hofu. Kuna hofu ya kushindwa, kuna hofu ya kukataliwa, kuna hata hofu ya kurogwa, hofu ya uchawi. Mtume Paulo katika waraka wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, kwa maana Mungu akutupa roho ya hofu, bali roho ya ujasiri, roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Tulipopewa kipa imara tuliimarishwa, tukapewa roho ya ujasiri, lakini ujasiri wenye busara. Omwakitini mbasheka, omwemanzi mbachura. Kwa mwenye woga wanacheka, kwa mwenye ujasiri usio na busara wanalia. Ujasiri unahitaji busara. Off. Kuna mzungu mmoja alikuwa anaacha kazi, alikuwa na cheo ni manager. Basi alikuwa anafanya kazi nchi moja Afrika. Sasa akawaambia Waafrika wanaogopa uchawi. Akawaambia watu watatu, akasema nitawaonyesha. Yule aliyekuwa anakuja kuchukua nafasi yake alikuwa anaingia ofisini Jumatatu. Basi huyu Jumamosi kabla ya kutoka kazini akachukua chura akamweka kwenye socks, akashona kabisa socks. Akachukua hiyo socks yenye chura akaiweka kwenye meza. Huyu alipofungua ofisi akaona kitu kinapumua kwenye socks. Akasema angalia sasa, hawanitakii mema. Nimeingia tu kwenye ofisi wananifanyia uchawi. Kumbe huyu alikuwa anatishia, anataka kuonesha baadhi ya Waafrika wanavyoamini uchawi. Wiki nzima kuonekana ofisini. Na mimi kwa waganga wa kienyeji kuuliza hiki kinachopumua juu ya meza ni kitu gani? Waswahili wanasema wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio. Kwa Mfano, kuna uvumi wa kubambikizia watu. Mtu mwingine akitajirika wanasema ni Freemason. Lakini ngoja niwaambie kitu kingine katika maisha. Mtu anaweza ataka watajiri lakini amechukua mkopo. Mtu mwingine anainuka amechukua mkopo. Sasa akichukua mkopo akaanza kufanya mambo, wanasema angalia, angalia, angalia. Hizi pesa amezitoa wapi? Ni Freemason. Lakini watu wanachukua mikopo. Hata matajiri makubwa, wafanyabiashara wakubwa wanachukua mikopo. Lakini mtu hajui kama amechukua mkopo anapoona mambo yanatendeka. Saha, tayari. Lakini ni mikopo. Naomba hilo mlijue Wakristo wangu, watu wanachukua mikopo. Benki sio kituo cha polisi cha kuogopa usema utakushtaki ama utakukamata. Na polisi upashi kuogopa kama hujatenda kosa. Sasa chukua mkopo, na mtu akichukua mkopo usimsingizie, usimfanyie fitina. Watu wanachukua mikopo. Watu wanachukua mikopo, hilo mlijue. Sasa hofu ya uchawi, hofu ya kurogwa. Kuna gereza la ubinafsi. Naomba tuseme gereza la ubinafsi. Papa Benedict wa 16 alisema kuna gereza linalofunga moyo zaidi kuliko kuta za mawe, ni gereza la dhambi na gereza la ubinafsi. Wakati mtu unataka kitu kiwe cha wengi, kiwasaidie wanafamilia, mtu anataka kiwe chake tu, kiwe chake tu. Ubinafsi. Mtu anasema changu chako, changu changu. Huo ni ubinafsi. Chako changu, changu changu, huo ni ubinafsi. Huo ni ubinafsi. Ndio maana hata wakina mama wengine wakiona ubinafsi katika familia, kwamba mwanaume anakula vitu peke yake, supu peke yake, anakuja ameshiba, lakini nyumbani hakuna kitoweo, ananunua kanga, anapita mbele yake asubuhi, aisome, aache ubinafsi. Kula unibakizie, kula unibakizie, kula unibakizie, kula unibakizie, kula unibakizie. Ukienda mjini, leta mkate, familia yote washiriki. Leta andazi, familia yote washiriki, wafurahi. Mtu akiwa na ubinafsi anakula peke yake, waya wanasema omwawe ni moba shakamu, yaani chakula unakitafuta tumboni kwako tu. Ubinafsi. Kuna gereza la kutokujua. Mwalimu Nyerere alisema tuna maadui wangapi? Watatu. Alisema ujinga, maradhi na umaskini. Lakini alisema ujinga. Ndio maana wanasema wajinga ndio waliwao, wanawala, wanakula kwa sababu wanakula kwa sababu ya ujinga. Sasa Mungu afungue magereza ya kutokujua. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia haisemi watu wangu wanaangamia kwa kukosa pesa, kwa kukosa maarifa. Ukipata maarifa unapata na pesa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Magonjwa mengine ni maarifa. Umeugua UTI, inaenda hospitali inatibiwa, sio uchawi. Lakini kwa vile watu wanakosa maarifa, anafikiri amerogwa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mwanafalsafa Plato alitoa mfano unaitwa Allegory of the Cave, yaani kufananisha pango na maisha ya binadamu. Kuna watu walikuwa kwenye pango, sasa jua likipiga vitu Vilivyoko nje ya pango wanaona kivuli, wanafikiri kivuli ndio ukweli wa mambo. Kivuli, kivuli cha mti. Mmoja alipotoka nje akaona mwanga, akasema kumbe kuna mti, kuna kitu kama mti, hiki ni kivuli. Akaona mwanga akafurahi, akarudi kwenye pango kuwatoa waliko kwenye pango wenye giza. Walipoona mwanga wakakimbia. Ngoja niwaambie Wakristo, mtoto mdogo anaogopa giza, lakini ukiona mtu mkubwa anaogopa mwanga, kuna tatizo. Yaani kwa kawaida watoto wadogo wanaogopa giza, lakini unakuta mtu mwingine, mtu mkubwa anaogopa mwanga. Tuzime taa. Yaani ukiona mtu anaogopa mwanga, kuna tatizo mahali fulani. Sasa kuna mwanga wa ufahamu, mwanga wa knowledge. Yaani mtu unapewa mwanga ambao unakusaidia kwamba hii ni UTI, hujarogwa, huo ndo mwanga. Lakini mtu anarudi kwenye giza, nimerogwa. Nimerogwa, ni UTI. Kwa hiyo dini imekuja kuwatoa watu kwenye giza, kuwatoa watu kwenye pango, wafunguliwe kutoka kwenye gereza. Lakini mtu anarudi tena kule. Nimalizie gereza la ulevi. Gereza la ulevi. Naposema ulevi inakuwa ni kama addiction. Yaani kuna mtu kitu fulani kama hajakipata atulii. Ulevi sio tu wa pombe. Kuna ulevi wa ugoro. Ulevi wa ugoro. Mtu mwingine kama hajatia ugoro, yani huwezi ukamwambia kitu akakusikiliza mpaka atie ugoro. Kuna hata ulevi wa kazi, workaholic. Yaani mtu amelewa kazi, hakuna kupumzika. Kuna ulevi wa simu. Ulevi wa simu. Hizi simu za smartphone nyingine, kila mwisho wa wiki inakwambia umekaa kwenye simu masaa mangapi wastani kila siku. Inakwambia, inakupatia mrejesho. Unakuta wengine wana wastani wa masaa 12, 14 kwenye simu. Sasa hiyo ni ulevi. Ni ulevi. Ni ulevi. Lakini kuna ulevi wa pombe ambao Mtume Paulo katika barua yake ya kwanza alimwandikia Timotheo sura ya 5 mstari wa 23 alimwambia, tokea sasa usinywe maji tu, bali utumie divai kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yako ya mara kwa mara. Sijui Timotheo alikuwa na magonjwa gani ya mara kwa mara. Lakini alimwambia utumie kidogo kidogo. Mwambie jirani yako kidogo kidogo. Sasa kidogo inategemea, kwa watu wengine kidogo ni chupa moja, wengine kidogo ni gilasi, lakini anasema utumie kidogo. Sio ukatoka leo hii kanisani kusema baba paroka ametuambia kidogo.
Kidogo.
Lakini anasema kiasi. Kiasi. Fadhila inasimama katikati. Kiasi kidogo, ili uweze kuijenga familia. Kuna baba mmoja aliamua kuacha pombe kwa sababu ilimpelekea kwenye ulevi. Akasema nimeacha. Lakini aliporudi nyumbani kwenye stoa kuna kereti ya bia. Akasema kuonesha kwamba nimeacha, na hizi chupa nazivunja vunja, huo ushuhuda kwamba ulevi nimeacha. Akachukua moja, we chupa, umenifanya nisiwe na simu. Gonga. We chupa, nimekosa school fees ya watoto. Gonga.
Wewe chupa, mashuka yangu ni ya kubahatisha. Blanketi langu ni la kubahatisha, ni kwa sababu ya wewe chupa. Gonga. Wewe chupa, tumekuwa na ugomvi ambao hauishi humu nyumbani. Shida ni wewe. Nikija nimelewa nagombana. Haya. Akakuta chupa nyingine bado imejaa, haijafunguliwa. Sema wewe, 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 sina ugomvi na wewe hata kidogo. Sina ugomvi na wewe hata kidogo. Kwa hiyo wewe kaa pembeni. Tutakuwa na mazungumzo baada ya habari. Kumbe alikuwa hajaacha. Mwaka huu ni mwaka wa jubileo, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa neema. Mimi nakwambia kwa uwezo Mungu alionipatia, nasema utafunguliwa, utafunguliwa, utafunguliwa. Jitahidi sana, ungama dhambi zako, mkimbilie Mwenyezi Mungu, Yesu atakufungua. Ni mwaka wa jubileo, na mimi nitakuombea, utafunguliwa, utafunguliwa. Huenda uko kwenye kachupa wamekufungia kwenye kachupa, leo nakwambia utafunguliwa. Huenda kuna chuki ambayo imekuwa kroniki, Bukoba tunaita maiko. Mimi naomba mwaka huu wa jubileo uwe mwaka wa kufunguliwa, uwe free man. Uwe free, uwe free, uwe free, yaani ufunguliwe. Na kuomba katika maisha, sala yako ya mwaka huu wa jubileo 2025 ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa neema. Kama wewe ni msichana hujaolewa, kuna milango ya wachumba imefungwa, na kwambia leo Mungu akufungulie. Huenda unatafuta pesa, milango ya pesa imefungwa, leo na kuomba Mwenyezi Mungu akufungulie. Watoto wako hawapati maksi mzuri, wanapata namba za viatu, wamefungwa kwenye ujinga, 2 ya 100, 5 ya 100, namba za viatu. Leo unasema namba za viatu hakuna tena, wafunguliwe. Tunaomba tufanye nini? Tufunguliwe. Huenda mwenzi wa ndoa ana ubinafsi, anakula peke yake, supu peke yake, hela ya kahawa peke yake. Leo nasema milango yote ifunguliwe. Alete chakula mezani, aweke pesa mezani, milango ya ubinafsi ifanye nini? Ifunguliwe. Tumsifu Yesu Kristo.